Maxi aibua mapya kambini Yanga. Kiungo mpya wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli amejikuta akiwa anashangaza kila mtu ndani ya kambi ya Avic Town iliyopo Kigamboni hiyo, akiwemo pia kocha mpya wa Yanga Miguel Angel Gamondi ambaye pia amekuwa akimshangaa kiungo huyo kutokana na kutumia muda wa ziada kufanya mazoezi binafsi tofauti na wachezaji wengine. Maxi Mpia ni usajili mpya kwa Yanga na tayari ameshaanza kucheza katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ambao kupitia mchezo huo alionyesha kiwango kikubwa ambacho kiliwafurahisha mashabiki wengi wa Yanga na kukubali kuwa ni mchezaji mzuri na ataipa Yanga mafanikio makubwa kwelikweli. Taarifa ambazo gazeti la Champion Jumamosi limezipata kuhusiana na Maxi Mpia ni kuwa kiungo huyo hufanya mazoezi ya ziada kwa saa moja kabla ya mazoezi ya kocha Gamondi, na baada ya mazoezi ya kocha kumalizika pia mchezaji huyo hufanya pia mazoezi yake binafsi kwa ajili ya kujiweka fiti. Tunamnukuu mmoja kati ya watoa taarifa ambao wamelipenyezea gazeti la Champion Jumamosi juu ya Maxi Mpia Nzengeli na tabia yake ambayo imekuwa ikiwashangaza wachezaji wenzake, kocha, benchi la ufundi, lakini pia hata wafanyakazi wale wanaofanya kazi pale Avic Town katika kambi ya Yanga. Unajua, Maxi ni kama anawashangaza watu wengi ndani ya Yanga na ndani ya kambi yetu hii ya Yanga. Amekuwa akifanya mazoezi yake binafsi kwa saa moja kabla ya mazoezi ya mwalimu wetu Gamondi, na baada ya mazoezi pia huendelea kufanya mazoezi yake pia binafsi. Yeye mwenyewe anafanya hivyo kwa kutaka kuhakikisha kuwa anakuwa fiti na anafanya vyema ndani ya Yanga. Baada ya msimu kuanza, kocha mpya ameonekana pia kuvutiwa na tabia hiyo ambayo sio wachezaji wengi wanaweza kuifanya, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini kwa upande wa afisa habari wa Yanga Ali Shabani Kamwe kuhusiana na taarifa ya Maxi Mpia Nzengeli, yeye alisema hivi na nukuu kutoka katika gazeti la Champion Jumamosi: ni kweli Maxi hutumia muda wa ziada kufanya mazoezi, ni jambo jema ambalo tunafurahishwa nalo na sisi tunatamani na tunaamini ni mchezaji ambaye anatamani kuipa Yanga mafanikio na sisi ndicho ambacho tunakipenda, alisema Ali Shabani Kamwe kuhusiana na swala la Maxi Mpia Nzengeli kufanya mazoezi binafsi kabla ya mazoezi ya mwalimu, ambapo kabla ya mazoezi kuanza hutumia lisali moja kufanya mazoezi, lakini pia humchukua yule kocha wa viungo wa Yanga, kocha daktari wa Yanga Yusuf Amali ili amfanyishe mazoezi, kisha anakuja kufanya mazoezi pamoja na kocha Gamondi na wachezaji wengine wa Yanga. Lakini pia baada ya mazoezi kumalizika hufanya jogging kwa kukimbia kuizunguka Avic Town na mitaa ya karibu ya Avic kwa ajili ya kujiweka fiti, jambo ambalo limekuwa likimvutia kocha wa Yanga Miguel Angel Gamondi ambaye ni kocha mpya. Lakini Maxi Mpia inasemekana yeye hakucheza kwa muda mrefu huko alipotoka, hivyo anataka kuhakikisha kwamba anakuwa fiti ili msimu ukianza watu wamtambue, watu waamini kwamba yeye ni mchezaji wa maana. Lakini wapo wengi ambao wanasema kwamba Maxi Mpia katika ligi ya DR Congo alikuwa ni mchezaji bora wa ligi hiyo, hivyo anatamani kuona ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara anakuwa mchezaji bora. Lakini pia anafahamu anakwenda kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ambayo migumu, inahitaji wachezaji ambao wako fiti, hivyo anatumia muda wa ziada zaidi kujiweka fiti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katika ligi ya mabingwa anaisaidia Yanga kufanya vyema zaidi ambavyo watu wanafikiria kwa sasa. Huyo ni Maxi Mpia Nzengeli Mbappe wa Yanga, mchezaji mpya ambaye ndani ya Yanga anaanza kuonyesha thamani yake kwamba anataka kuisaidia klabu hiyo ya Yanga. Maxi Mpia atafika mbali.